Tarehe 4 mwezi wa 4 bwana, hii ndio siku rasmi ambayo imeachika album ya Khaligraph Jones. Hii inajulikana kama The Book of Jones. Unakumbuka juzi kati wakati Khaligraph alikuwa anafanya mahojiano na mtandao fulani hapa 254, alikuwa ameahidi kwamba ana album kibao ndani na akawa ameahidi kwamba mwaka huu 2025 itakwenda kuachika album, na hakuwa ametangaza siku rasmi ya kuachika kwa album hiyo. Lakini juzi kati, siku kama mbili tatu nyuma, akawa ametangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba tarehe 4 mwezi huu wa 4 ndio itakuwepo siku ambayo atakuwa na jambo lake, na ameamua kuja na kutimiza ahadi yake ambayo alikuwa ameitoa kwa mashabiki zake. Ameachia chapter 1 ya The Book of Jones, maana kulingana na hiki ambacho nakiona kwenye cover ya album ya hii ngoma ama ya hii album ya Khaligraph ambayo inajulikana kama The Book of Jones, ni kwamba ameandika kwamba hii ni chapter, first chapter, kwa maana kwamba kuna uwezekano kuna Book of Jones second chapter na sijui chapter zitafika ngapi. Sijui kama hii ni album, maana ina ngoma takriban 10, sio takriban 10, ni 10 haswa, lakini inakuja kama wiki 4 baada ya kuachia Khali Cartel 4 ambayo na yenyewe imekimbiza sana. Sasa hivi Khali Cartel 5, sio 4 ni 5, ina takriban watazamaji milioni 2.5 kwenye mtandao wa YouTube. Ina maana kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo ilitokea kupokelewa fresh, alafu ni ngoma ambayo ilikutanisha marapa wakali kutoka Afrika Mashariki. Sasa baada ya Khali Cartel 5 bwana, imekuja The Book of Jones. Hii hapa chapter ya kwanza ina ngoma 10 na kuna baadhi ya wasanii ambao wameshirikishwa. Moja kati ya ngoma ambayo imetokea kufanya vizuri hata kwenye mtandao wa YouTube na watazamaji wengi zaidi ya ngoma zingine zote ni hii hapa ambayo alimshirikisha Nyashinski, ngoma inajulikana kama Risk. Ngoma fulani hivi nimepata fursa kuisikiliza na ni ngoma ambayo pia alikuwa kama ameishare ka kionjo fulani hivi kupitia Instagram ya kwake. Ni ngoma nambari 3 kwenye hii album ya The Book of Jones chapter ya kwanza. Sasa ngoma ya kwanza, kuna ngoma ambayo inajulikana kama Crash Out amemshirikisha Tea Ticaso, kuna The Purge ambayo hajashirikisha mtu, kuna Risk nambari 3 ambayo amemshirikisha Nyashinski, nambari 4 ina ngoma ambayo inajulikana kama Halfway amemshirikisha Mordecai Dex bana, huyu ni moja kati ya mambo hapo kwenye kundi la HR The Band, au sio bana? Lakini kuna ngoma ya Fame ambayo amemshirikisha Falz kutoka West Africa, kuna Khali Cartel 5 ambayo na yenyewe ilikuwa imeachikaga mapema kabisa, ina Max Cortex kutoka Tanzania, Fresh Like kuna Dyna Codes, kuna Ruyonga kutoka Uganda na kuna Abbas Kubaff kutoka pa 254. Gotta Be Wrong ni ngoma ambayo ipo kwenye nafasi ya 7, amemshirikisha Silverstone. Sawa sawa, kuna ngoma ambayo inajulikana kama Family ambayo amemshirikisha Timmy Blanco, alafu kuna ngoma ya 9 inajulikana kama On The Real, alafu ya mwisho kwenye chapter hii ya kwanza inajulikana kama OG Status. Hizi ni ngoma 10 ambazo zipo kwenye The Book of Jones ya Khaligraph Jones, na nimegundua kwamba marapa ama baadhi ya wasanii ambao wameshirikishwa ni wengi, kasoro ngoma tatu tu, ngoma ya On The Real, ngoma ya The Purge, alafu ngoma ya OG Status ndio ngoma ambazo ameamua kusimama mwenyewe, lakini zingine zote ni collab mzee. Sasa inabidi uende kama ni shabiki wa Khaligraph, nadhani kwamba una kitu cha kujivunia Ijumaa hii hapa, au sio? Tarehe 4 mwezi wa 4, The Book of Jones chapter ya kwanza ndio kama hivyo imeachika kutoka kwa mwanetu wa kujulikana kama Khaligraph Jones. Nataka tuone hii itaendaje. Testimony 1990 ndio ilikuwa pamoja kati ya album ya, I think ilikuwa ni album ya kwanza kutoka kwa Khaligraph na ilipokelewa vizuri sana. Sasa kama wewe ni shabiki wa Khaligraph, you have something to be proud of. Nenda kaisikilize album, alafu pia unaweza kadondoka na maoni yako pale chini kwenye comment section. Stick around, wananiita the Five Star Presenter.